Tanzania ambayo imetambuliwa kama mdau mkubwa. Wageni wetu kutoka Jamhuri ya Kenya, niseme karibuni sana Tanzania, asanteni sana. Kisha mgeni kutoka Lamu aliyekuja kwa gharama zake. Waheshimiwa sana viongozi wote mlioko jukwaa kuu, waheshimiwa sana watoto wetu walengwa, waheshimiwa wananchi mnaounda jumuiya nzima ya CSO ambao ndo walofanikisha shughuli hii. Baada ya kusema hayo, niseme na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa taasisi hii ambayo imeandaa jambo hili, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, aliyetujalia kukutana kwa mchana wa leo katika viwanja hivi na ukumbi huu ambao tunafanyia huo mkutano wetu au maadhimisho yetu. Ndugu zangu, nilipata habari kama jana saa 3 usiku kwamba nilitakiwa nifike hapa, lakini shughuli hii adhimu kubwa mwenyewe hasa alitakiwa kuwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa mpya ndugu yetu Amos Makalla ndiye alitakiwa kuwa mgeni rasmi, lakini nilipopigiwa simu nikaelezewa, nikaambia dereva simamisha gari nishuke nisikilize vizuri. Nikasikiliza sana, pamoja na ratiba imebana, lakini nikasema nitaongea baadaye. Saa 5 usiku nikampigia Bwana Samatta ili nisikilize vizuri ili jambo. Aliponieleza nikatafakari na nilichonacho, na ninapokwenda muda saizi umeenda, lakini nitakwenda. Ndugu yangu Tegete, hongera kwa kazi nzuri. Ingelikuwa shughuli hii ni shughuli ya aina nyingine, kwa yale nilionayo nisingekuja, lakini nimekuja kwa sababu kazi mnayofanya hapa sio ya kwenu, mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Nirudie kusema, na wale wanaonitazama huko mbele, kazi wanayofanya hawa sio kazi ya kwao, ni kazi ya Mwenyezi Mungu kwa maandiko yafuatayo. Hawa walioko hapa ukiwachambua sana, wanabebwa na sura inayosema ajira nini? Ajira za utotoni. Sosi yake ni nini? Sosi ya ajira za utotoni ni nini? Kwa sababu hawakujitoa kule Musoma, hawakujitoa kule Mkuranga, wala Mtwara, wala Kagera, wala Dar es Salaam kuja kupiga hodi hapa. Kuna kilichotokea kikasambaratisha familia, kikafanya dhuluma, ndipo wakaja hawa kuokotwa mtaani. Hapo ndipo Bwana Yesu anasema, niliposema kazi ya Mungu, waacheni watoto waje kwangu, nyinyi mmesimama kama Bwana Yesu alivyosema. Kule naona wamenuna, wamekasirika, hata makofi hawapigi. Kwa Waislamu kwenye kitabu chao kitukufu Mwenyezi Mungu anasema fa amal yatima fala takhar. Sasa ukiyatazama haya maneno fa amal yatima, Na Bwana Yesu anasema wacheni watoto waje kwangu. Sasa hao wanatimiza maneno ya Bwana Yesu na maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu. Wakawaona wajitoe wakabiliane na hawa watoto. Sasa Mwenyezi Mungu kwa Waislamu anasema mwenye kumkirimu yatima, mwenye kumkirimu yatima, yani amenigusa mimi, amenikirimu mimi, na Mungu atambariki duniani na akhera. Niwashukuru sana, mmefanya kazi kubwa, na laiti ningelikuwa nimepata taarifa mapema, licha ya kwamba mgeni rasmi, na niwaombe tu na siku nyingine, mimi umea wangu sikuupatia hapa juu, yaani sikuinuka kwamba nimekuwa meya. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa miaka 15 hapa nagombana na watu, nimegombana na wakabila langu, mtu kafa Dar es Salaam, wanatoka kijijini wanakuja ati kuja kuchukua watoto pamoja na kuuza nyumba, lakini wanamwambia mke, sasa wewe uamue unaolewa au vipi, au unaenda nyumbani kwenu. Sisi hapa tunauza nyumba, wewe sasa uende kwenu. Mimi nasema nyumba haiuzwi, huyu atabaki hapa hapa na watoto wake. Akauliza moja, we kama nani? Nikamuuliza, we kama nani? Huyu mama aliolewa. Sasa kama nyinyi kabila langu mimi Wahaya wenzangu mmekuja kudai mali ya ndugu zenu, niambieni basi, nyinyi ndio mliovua nguo kuolewa siku ile usiku. Hapo ninatetea haki za mayatima wale. Fungeni safari muondoke. Yule mama amebaki, amelea watoto wake, na sasa wengine washaanza kazi, wanaendelea na maisha yao, jumba lao lipo na wamelikarabati, liko vizuri kabisa. Wakuja kuuza mali. Wakaja wengine kutoka Kigoma huko, wanajeshi we, wanasema tumekuja hapa sasa kazi moja. Nikamwambia na mimi nasema sio kazi moja, kazi ziko mbili hapa, kulea watoto na kusomesha watoto. Lile fungu lilotoka kule Kigoma lilowaleta, weka mezani, watoto wakasome. Na nawaambieni, nikasema mimi natimiza maneno ya Mungu, maana Mungu anasema mimi ndiye mume wa wajane. Ilikuwa shughuli, wakaandaa utaratibu kunivamia usiku, tupigane mapanga na nini. Nilipiga nikasambaratisha. Asubuhi wanafunga safari kwenda Kigoma. Mama yuko anafanya kazi zake vizuri, sasa hivi anafanya biashara ya korosho Mtwara, kaishaongeza jumba lingine, anaendelea na mambo yake na watoto wake wako pale pale. Kwa hiyo waombe wana CSO, na nitoe rai, msisite kuiambia serikali kuisaidia hii taasisi, na mjielekeze pamoja na kuwatunza hawa, mjielekeze kutoa elimu kwenye jamii yetu sote wa Tanzania. Mataifa mengine wataisoma kutoka kwetu. Elimu mnaitoaje? Tembeeni kote mikoani. Haya yanayofanyika, serikali nayo imejitahidi kwa upande wake. Zile familia maskini sasa hivi zinakula tasafu. Sio baba amekwenda kusaini, mama anakuja na tasafu. Baba anasema mega kidogo nikachukue ulanzi, nikachukue rubisi. Nimesikia kuna kina Wamgira hapa nani. Tuhamasishe jamii. Ile hela sio ya pombe, ni ya kuangalia angalau kamradi kaisaidia jamii. Sasa hivi tunapata taarifa Baadhi ya wanaopata hela ya TASAF imewasaidia sana kuendesha miradi yao vizuri, na wengine nyumba wamejenga. Kwa upande huo serikali imejitahidi. Mwingine anaona aibu kwenda kuandikishwa TASAF wakati hana kitu. Nenda kaandikishwe, chukua hiyo hela isaidie. Lakini lingine linalokuja, ndugu zangu, kituo hiki inabidi kisaidiwe. Makofi kubwa.
Makofi jamani mengi mengi hapo. Asante sana.
Hata waumini makanisani na misikitini tulikuwa tuelewa sadaka ni kwenda pale ukatoa sadaka ukajaza makapu yale. Sadaka hata kujenga hospitali ni sadaka. Sadaka hata kulea watoto ukaleta sadaka yao hapa ni sadaka. Sadaka sio kungoja Pasaka kuwaletea chakula cha Idi au Pasaka. Tuweke maandalizi ya kuwasaidia hivi vituo viweze kuwa vituo endelevu. Lakini wakati huo tukielekea kuielimisha jamii, inaweza kufikia saa hata hilo tatizo likaisha. Kubwa kabisa, wanandoa tuvumiliane, ndoa tuvumiliane. Amesema mmoja hapa kwamba anakuja binti nyumbani, mtoto anawaka kweli, baba akiangalia pale, hatari. Hili nalo ni tatizo, maana ukifanya utafiti utakuta mahouse girl wengi na wengine walioolewa walitokea huko. Lakini ukitazama vile vile, kwa nini inakuwa hivyo? Hasa wewe unaruhusu mpaka binti miaka 18 kapendeza anawaka, ndiye anaenda kutandika kitanda cha baba nyumbani. Naenda katandika kitanda, mimi niko hapa sebuleni. Sasa baba akizunguka hivi akimwona, Watoto wengine sura zinaita kweli, sio mchezo, sio sura ngumu. Unaona? Dakika mbili mama akiona kakasirika, ndio imekufa, baba na kamata yule kaka ndani. Mama kule kwao hakutoka na watoto, alitoka peke yake kuja kuolewa kwako. Sasa anaondoka watoto anampelekana babake. Anawaacha watoto kwako, kesho asubuhi wako mtaani, shule imekufa, mama ana utaratibu, kama ulikuwa na magari, una miradi, mama anatenda mpango, anaimarisha kwao. Watoto wako wanakufa njaa. Ndio watoto nawaona mtaani. Sio hoye. Sasa niwaombe tusimame na msimamo. Mikutano yote ya viongozi wa kiserikali, mwenyekiti wa mtaa kwenye mkutano wake, diwani kwenye mkutano wake, semina kwenye halmashauri, semina wapi wapi, naomba mshiriki kwenye mikutano hiyo. Vile vile huko mambo yanaendelea kuwalea yatima wetu, na huko nako mnapiga message yenu kwenye hiyo mikutano. Watu watasikia, watu wataelewa, huenda tukafikia saa hili tatizo litakwisha. Ametoa mwanasheria takwimu hapa. Hizi takwimu sio ndogo mkiziangalia, zinakwenda kutuathiri katika jamii yetu ya Kitanzania, lakini tatizo liko dunia nzima. Ila sasa tusiangalie dunia ya ngapi, tuangalie sisi dunia yetu. Hawa watoto walichokisema, hawa waliosimama hapa walichokisema ndicho kile nilichokuwa nafanyia kazi mimi mezani. Sikuwa nyuma kwenye kutetea haki za watoto, sikuwa nyuma. Na viongozi tukisimama, haya mambo kama sio kwisha kabisa yatapungua. Kwa hiyo niwashukuru tena ndugu waandaaji wa jambo hili, mliamua kuanzisha hii taasisi, na kwa kweli kama tungekuwa tumejipanga vizuri, akaingia mkuu wa mkoa, lakini hata angekuwa hakuja mkuu wa mkoa, tungejipanga, tungemwomba hata mkuu wa wilaya akaja. Nimesikia sio imeenda kujenga maskani wapi? Chalinze, Msata. Lakini mngekuwa tumeshirikishana hata katika halmashauri mngepata eneo tu.
Tumeshakuja pia.
Mmeshakuja pia.
Tutakuja rasmi sasa kwa sababu asante.
Basi karibu sana Mheshimiwa Malata upo?
Ameshasikia. Makofi tafadhali jamani.
Wewe mwenyekiti wa kamati ya mipango miji huyu bwana.
Ndani ile barua yetu sasa tuifuatilie kwa tegemea hapa. Tulishaleta kule, sasa tutakuja rasmi.
Nakushukuru sana. Ni mjumbe wa kamati ya mipango miji, naomba mlete haya mambo tuweze kuyaweka hapa, tushirikiane pamoja.
Asante. Ndio. Ndio. Amina.
Unaweza ukaona ardhi hakuna, hata halmashauri ilikuwa ina ardhi, lakini hayati John Joseph Pombe Magufuli ametupatia eneo la ekari 75.
Oh, asante sana.
Sasa mkileta maombi mnashindwa kupewa hata ekari 3, 4, 5 pale, na nyinyi mkapata mkajenga kituo kama hiki.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwashukuru tena, mnatimiza maandiko matakatifu ya Mungu na Mungu awabariki sana. Nami kama mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, kama ningelijua nisingekuwa peke yangu hapa leo.
Amina. Asante.
Ningekuwa na viongozi madiwani, ningelikuwa na halmashauri, ningekuwa na wadau mbalimbali, ili tuje kuwasaidia hawa watoto na tuje kukusaidia mzigo mlioubeba katika kituo hiki, ili hata watu kutoka Kenya wasiseme mbona wametelekezwa hawa.